Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'ati. Mada, ndugu Waislamu, mada tutakayoiongea hapa ni mada ya peponi, mada ya peponi part 3. Tumeshaongea mada ya peponi part 1 na tumeshaongea mada ya peponi part 2. Sasa hivi tunaongea mada ya peponi part 3. Tunaanza na hadithi ya an Anas ibn Malik, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bis shahawati. Akhrajahu al-Imam Muslim fi sahih. Hadithi sahihi ameitoa Imamu Muslim hadithi hii. Imam Muslim ameitoa hadithi hii katika kitabu chake ambacho ni sahihi, kwa maana ni hadithi sahihi. Ndio maana Imamu Muslim rahimahullah ameitoa katika kitabu chake ambacho amekikatia anwani Sahihu Muslim. Anasema Mtume sallama, huffatil jannatu bil makarihi, yani pepo imezungukwa na vitu vyenye kuchukiza. Kama Ramadhani inakuja, watu wengine wanachukia kufunga. Hasa pepo ile imezungukwa na vitu vyenye kuchukiza. Mtu kawaida anapenda kula na nafsi inachukia kufunga. Kwa hivyo unapofunga ndio unaingia peponi, kwa sababu pepo imezungukwa na vitu vyenye kuchukiza. Kwa hivyo vitu vyenye kuchukiza inatakiwa uvumilie, kwa sababu hivyo ndio vitu vya peponi. Vitu vyenye kuchukiza ni kama mfano vitu gani? Kufunga. Nafsi inachukia kufunga. Kwa hivyo unapofunga ndio unaingia peponi. Na vitu vyenye, miongoni mwa vitu vyenye kuchukiza, ugonjwa. Ugonjwa unachukiza. Kila mtu anapenda awe na afya, lakini hapendi awe mgonjwa. Sasa ule ugonjwa ni kitu kinachochukiza. Kwa hivyo wewe mgonjwa inabidi usubiri, kwa sababu wewe Allah amekupatia mtihani wa kitu chenye kukuchukiza, nao ni ugonjwa. Kwa hivyo hicho kitu chenye kukuchukiza hicho ambao ni ugonjwa, ukisubiri ni peponi moja kwa moja. Kwa sababu gani? Unapoumwa unasamehewa madhambi yako, na Mwenyezi Mungu akishakusamehe madhambi yako ndio anakuandaa kukuingiza katika pepo yake. Kwa hivyo anakuandaa kukuingiza, kwa sababu ugonjwa ni kitu kinachochukiza. Vile vile vitu vyenye kuchukiza, mtu kudhulumiwa mali yake. Unapodhulumiwa mali yako unachukia. Wewe uliodhulumiwa mali yako, umedhulumiwa ima kwa kuibiwa mali yako, umeibiwa, ndio unaingia peponi, na yule aliyekudhulumu anaingia motoni. Umedhulumiwa mali yako kwa kuibiwa, basi yule aliyekuibia anaingia motoni, na wewe uliodhulumiwa kwa kuibiwa mali yako unaingia peponi, kwa sababu kuibiwa ni kitu chenye nini? Chenye kuchukiza, ni miongoni mwa vitu vya peponi, kwa sababu pepo imezungukwa na vitu vyenye kuchukiza. Wa uffati naru bishahawat, Na moto umezungukwa na matamanio ya haramu. Moto umezungukwa na matamanio ya haramu. Unapotamani kitu cha haramu na ukakifanya kile kitu kilichoharamishwa au ukakitumia kitu kilichoharamishwa, ndio unaingia motoni. Kama vile kuiba. Kuiba ni kitu cha haramu. Kuiba, Mwenyezi Mungu ameharamisha uizi. Unapoiba ndio unaingia motoni, kwa sababu umetenda jambo la kukuingiza motoni, kuiba. Na huyu uliyemuibia kama wewe hujamrudishia pesa yake uliyomuibia, lazima kama hujamrudishia pesa yake uliyomuibia hapa duniani, lazima utamrudishia pesa yake uliyomuibia mbele ya Allah siku ya Kiyama, mbele ya mahakama ya Allah. Kama wewe umemuibia mtu pesa yake na maaskari hawajakukamata wakakufunga, ujue hujasalimika bado, hujasalimika wewe mwizi. Wewe umesalimika tu hapa duniani, lakini katika mahakama ya Allah bado hujasalimika. Na wezi leo ni wengi sana. Wasifikiri hawa wezi ambao wanakwenda wanavunja majumba, wanaiba mali za watu kwamba wamesalimika. Hawajasalimika. Lazima kama umeiba milioni 1, milioni 60, umemuibia mtu milioni 60, siku ya Kiyama wewe lazima umrudishie huyu uliyemuibia milioni 60, na siku hiyo humrudishii pesa. Pesa haina thamani siku ya Kiyama, utamrudishia mema uliyoyatenda. Ulikuwa unafunga, mema yako yote, thawabu zako zote za kufunga Ramadhani zote zinachukuliwa na huyu uliyemuibia. Mtume anasema atadruna manil muflis? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mtume anasema, je, mnamjua mtu aliyefirisika? Maswahaba wakasema mtu aliyefirisika katika sisi ni yule ambaye hana pesa yoyote na hana kitu chochote, ndio mtu amefirisika. Mtume akasema hapana, almuflisu min ummati man yati yauma alqiyamati bisalati wazakati wasiyami. Anasema Mtume saa sallam, mtu mwenye kufirisika katika umati wangu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali swala zote, ameswali, anaswala, ameswali, atakuja ameswali swala tano, atakuja amefunga Ramadhani kama Ramadhani inayokuja hiyo, amefunga Ramadhani zote, na atakuja yani amefunga Ramadhani, ametoa zaka, lakini anakuja akala wa akala wayati wa akala mala hadha dhulman au sariqatan, lakini anakuja siku ya Kiyama amekula mali ya mtu kwa kudhulumu mali ya mtu au kwa kumuibia mtu. Alimuibia mtu mali yake, alivunja duka la mtu, akaiba pesa yote iliyoko kwenye duka. Amekuja siku ya Kiyama, amekuja amedhulumu mali za watu, ameiba mali za watu, basi lazima alipe hizi milioni 60 alizoziiba siku ya Kiyama. Asidhani mwizi kwamba yeye kwa sababu hajakamatwa duniani akafungwa duniani akafungwa kwenye mahakama za duniani kwamba amesalimika. Lazima arudishe lile gari la mtu aliloliiba. Ameiba gari, ameiba, amevunja duka, ameiba milioni 60, ameingia kwenye benki akaiba benki, ajue hajasalimika, lazima arudishe pesa za watu mbele ya Allah, mbele ya Allah, hata kama hajakamatwa duniani lazima arudishe ile pesa. Siku ya Kiyama watu wote aliowaibia wanakuja mbele yake, mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alafu anawalipa nini? Zile saumu alizokuwa anafunga, alifunga saumu, basi hawa aliowaibia wanapewa thawabu za saumu zote alizofunga duniani, thawabu za kuswali, thawabu za kutoa zaka, zote anapewa. Kwa hivyo anakuwa muflis, anakuwa amefilisika, kwa sababu thawabu zake zote za kuswali, za kufunga Ramadhani zote alizoishi duniani, thawabu zake za kutoa zaka zote ameshawapa wale ambao amewaibia pesa yao. Sasa mtu mwingine amewaibia watu 100, hata kuwalipa wale watu 100, mwingine watu 300 amewaibia, hata kuwalipa hawa watu 300. Mwingine amemuibia simu yake, amemuibia simu yake. Sasa urudishe zile simu za watu ulizoziiba, maanake wezi wa simu wamekuwa wengi sasa hivi. Urudishe simu zote za watu walioiba, unakuwa umefirisika, huna hata thawabu moja. Thawabu zako zote zikishaisha bado unadaiwa, thawabu zote zimeshakwisha. Sasa bado wanakudai wengine, sasa utawalipaje? Yaani thawabu zako zikiisha zote, kwa maana umeshawalipa wale ambao uliwaibia na thawabu zako zote zimekwisha, yanachukuliwa madhambi ya wale uliowaibia, unabebeshwa wewe mwizi madhambi yao, alafu unatupwa katika moto wa Jahannam. Lakini mwizi huyu mwizi anatupwa moto wa Jahannam. Tumesema kwamba Waislamu hawakai motoni milele, lakini mwizi atakaa motoni muda mrefu sana, na mwizi hapati shafaa ya Mtume, kwa sababu Mtume anawaombea. Mtume pamoja na waumini wacha Mungu wanawaombea wale watu. Mwisho wa kuombea ni kuwaombea wale watu waliotenda wema mdogo unaolingana na mdudu chungu au unaolingana na punje ya khardal. Huo ndio mwisho wa kuombea. Sasa huyu muflisi huyu amewaibia watu 300, hana hata wema. Wema wake wote, thawabu zake zote ameshawapa wale watu waliowaibia, hana wema hata mmoja. Kwa hivyo huyu hatolewi yani hatotolewa motoni, lakini alikuwa ni Muislamu, alikuwa na shahada mbili. Huyu hatotolewa motoni, hataombewa motoni na mtume wala mtu yoyote amuombei, bali hawa ni lile kundi la mwisho, kundi la mwisho la Waislamu ambalo litatolewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndiye analitoa katika moto, baada ya kwamba wameungua, wamekuwa ni mkaa wa moto, watatolewa na Mwenyezi Mungu. Sio kwamba mwizi huyu mwizi aliyowaibia watu alafu amewalipa watu wote, atawalipa watu wote aliowaibia, atawalipa siku ya Kiyama, kwamba eti atakaa motoni milele. Tumesema Muislamu yoyote hakai motoni milele, hata kama ametenda dhambi gani. Madama amekufa ni Muislamu, hata kama ametenda dhambi gani, hawezi kama atawalipa wale aliowaibia, wale aliwaua. Kuna mwingine wasafaka dama hadha, mwingine amemuua mtu, ima umemuua mtu kwa uchawi au umemuua mtu tu kwa njia yoyote umemuua mtu, lazima umlipe mbele ya Allah. Huyu uliyemuua, huyu uliyemuua mbele ya Allah lazima utamlipa siku ya Kiyama. Kwa nini umemuua? Utaulizwa mbele ya Allah, huyu mtu umemuua kwa uchawi, kwa nini umemuua? Basi utamlipa thawabu zako zote za swala ulizoswali, utamlipa mbele ya Mwenyezi Mungu thawabu za swaumu uliofunga swaumu, thawabu za zaka, thawabu za swala zote. Unafirisika, unakuwa muflisi. Wewe ambaye umeua utakuwa muflisi, unatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo inshallah, aqulu qawli hadha, bali kuna jeneza hapa tunataka tuliswalie. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.